Ukweli ni kwamba tunaangukia kwenye nyavu mbaya kila itopo leo bila kujua. Leo kuna mtu anapanga project za maisha yake. Leo kuna mtu anapanga kuoa, kuna mtu anapanga kuolewa, kuna mtu anapanga kazi, panga mambo kadha wa kadha, lakini ukweli ni kwamba uhakika wa kuona mwaka kesho upo mikononi mwa Mungu. Unaweza kuwa unatembea una muhuri wa mauti, unatembea una muhuri wa kufa. Aliyekufa leo angepata opportunity ya kuuliza swali, je, ulijua kama leo utafariki? Atasema sikujua hata kufikiria. Haleluya, haleluya! Sikujua hata kufikiria kwamba leo nitakata moto. Lakini kuna watu wana mitego ya shetani, kuna watu wamefungwa kamba ya kuzimu, pingu ya kuzimu, wana mikataba ya kuzimu, wamelogwa kabisa na wamelogeka. Mkongamano kama hili la kutengua mitego ya mwovu shetani ya mwisho wa mwaka, tunahesabu siku chache tu, chache tuweze kuingia mwaka mpya. Watu wanazagazaga tu, watu wanakaakaa kama hawaelewi, lakini ukweli ni kwamba wamenaswa na mitego na nyavu ya shetani bila wao kujua. Ndio maana tunaye mtumishi wa Mungu ambaye anataka kupita muda si mrefu, mzee kiongozi wa kanisa hili la Ubalozi wa Mbinguni, lakini nyuma yake kuna kuja mwamba Nabii Esther Monga. Haleluya! Nabii Esther Monga atakuwepo hapa. Moto wake sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.